Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Alitaka shukrani asome Sheikh Omar.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehma kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika mahala hapa. Tunawashukuru sana wale ambao wapenzi wetu, marafiki zetu, jamaa zetu, ndugu zetu ambao wameacha muda wao, mambo yao na wakaamua kujumuika nasi katika jambo hili. Tunajua kwamba mna mengi ya kuyafanya, lakini kwa namna moja ama nyingine mmeamua kwa muda mchache muweze kuyawacha hayo na kuungana pamoja nasi. Mimi pamoja na familia yangu tuna mengi ya kusema, lakini machache ni shukrani. Tunawashukuru, tunawashukuru, tunawashukuru kiasi cha kuwashukuru. Laiti tukizitandaza hapa shukrani zetu zinaweza zikafika Maka na Madina. Jinsi tulivyojawa na furaha baada ya kukuoneni nyie mmefika mahala hapa, sisi tumefurahi mno. Lakini wote nyinyi tunawashukuru, wote nyinyi tunawashukuru, lakini hasa hasa wale ambao waliosafiri kutoka mbali na kuja pamoja nasi. Kuna watu wamelipa nauli nyingi sana mpaka kufika hapa. Kuna watu wametoka mahala mbali sana mpaka kufika hapa. Wale ndugu zangu ambao huwa tunakutana mara kwa mara wameona jinsi gani tunavyopendana mpaka tunakutana, ama sivyo? Mapenzi yao na yangu juu yao wamethibitisha leo kwamba mimi nina mapenzi juu yao, na wao wamejua kwamba wana wajibu kuwa na mapenzi nami. Kwa hiyo mfahamu kwamba hapa ni nyumbani, hapa ni nyumbani. Mara nyingi sana Mwenyezi Mungu anasema ainama takunu yudrikumul maut, sio? Lakini tunasema kwa nadharia, nyumbani ndio sehemu ya kuondokea jeneza. Kwa hiyo jeneza litaondokea hapa, linaendelea Tundwi Songani, Kichangani kule, mzee Mkiwa anajua. Lakini la pili, nimefurahi sana kwa kunijua mimi na kumjua mzee wangu. Yote mnayoyaona haya, mwamba ni yule pale, mimi sina ujanja. Kwa hiyo yule ndiye mzee wangu. Karibuni, tumefurahi na tunaomba tushirikiane. Yale yaliyotokea kwa muda mchache, wale ni watoto, wale watoto hawana shida, lakini inawezekana wapambe wao ndio wakawa na shida. Kwa hiyo tukiwahukumu wale watoto tutawakosea. Wale leo wanapelekwa pelekwa tu kama mizoga, lakini kuna wapambe ambao walitoka huko walipotoka, sasa washakuwa makonkodi katika haya mambo, wanawavutavuta tu wale ili wawatie hila kwa sisi wazazi wao wapendwa. Kwa hiyo nyinyi ndugu na jamaa zangu, tuwasamehe watoto wetu na wale ambao waliokuja pamoja nao. Baada ya haya, karibuni sana. Tunawashukuru. Mwenyezi Mungu ajalie tuwe pamoja, tulimalize jambo letu, tupate wao fatahawa na mkisra. Baada ya hapo turejee nyumbani salama salimini. Kama hujataji hapa, hujasoma kutaji upajui hapa wao fatahawa na mkisra. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jamani, huyu ndio Sheikh Kondo. Hebu Sheikh Kondo jamani, kwa kutajisha huko, hebu njoni mumtunze Sheikh Kondo Haji. Njoo mtunze Sheikh bana. Ametajisha wa fataha wala mkisra, yani kaonyesha mzee Mkimu alimpeleka zamani miaka ile ya 80 na madrasa. Ehe. Jamani, huyu ni mkurugenzi wa Lodo Mine kutoka kule Mbweni. Tunaye. Haya, moja moja. Anuari. Anuari Yusuf. Lazima mtunze shehe bana. Jamani, vijana wa Obei, huku unaitwa Obei, yani Osta tumeikata huku Obei, sawa eh? Kuna Oyster Bay na Obei, huku Obei. Haya. Kwa mchezo jamani, huyu ndio Sheikh Kondo. Tumemwelewa vizuri leo.
Nimeambiwa.